Subscribe Miujiza TV.
Itwangi Itwangi Itwangi, tunasema mitano tena, bado mambo yanaendelea.
Ndiyo mheshimiwa.
Tuko salama salimini.
Mheshimiwa, tayari dira ya 2050 tumeweza kuiona, lakini pia ukaizungumzia kuhusiana na maendeleo, lakini pia ukasema kuwa mama anastahili kuvaa viatu vya aliyekuwa rais wa Tanzania, tunamzungumzia Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere. Lakini sekta ya usafirishaji imekuwa ikienda vizuri chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan.
Naam,
Upande wako mheshimiwa, kama mmoja kati ya kada, lakini pia mwanachama, lakini pia ni Mtanzania, unaweza kuzungumziaje?
naam. Mimi kwa kweli nasema Mama Samia, Mama Samia kwanza mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema, aendelee kumpa maono pamoja na kupigania Watanzania. Tumeona mafanikio ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika usafirishaji wa reli ya kisasa SGR. Kwa sasa nadhani tuanzie Makutupora hadi Tabora. Makutupora hadi Tabora ni kilomita 368. Ujenzi umefikia asilimia 14.5 na utagharimu kiasi cha shilingi trilioni 4.406. Utakapokamilika utaboresha sana usafirishaji katika kanda ya magharibi. Kwa kweli hiyo tunaona kwamba ni neema kubwa sana ambayo mama ameweza kuisababisha au kuiwezesha nchi yetu kuwa na usafiri wa haraka na wa starehe. Kwa kweli Tanzania itakuwa kama Ulaya au ni zaidi ya Ulaya katika mafanikio.
Unadhani okay mheshimiwa, karibu.
Naam, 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 karibu.
Mheshimiwa, unadhani uwepo wa reli hii itanufaisha vipi wafanyabiashara hasa ambao wanatokea upande wa kanda ya Ziwa, kwa maana fedha ambayo inafuata ni kutoka hapa Makutupora mpaka Tabora, lakini pia kuelekea Mwanza. Na wafanyabiashara wa Mwanza unadhani mheshimiwa watafaidika kwa kiasi gani?
Mimi nadhani wafanyabiashara watafaidika kwa kiwango kikubwa kwa sababu tukiangalia miaka ya nyuma, mwaka 2008 reli iliyokuwepo ilikuwa inawezesha watu kufanya biashara kutoka Mwanza hadi Dar es Salaam, lakini sasa hivi tumeletewa reli ya kisasa ambayo tukiangalia kanda ya Ziwa tunaangalia Mwanza na Isaka. Mwanza na Isaka ni kilomita 341. Ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 63 na utagharimu kiasi cha shilingi trilioni 3.0617. Kipande hiki kitachangia kwa asilimia kubwa kuunganisha mji wa Mwanza na kanda ya Ziwa.
Hiyo itakuwa ni faida kubwa sana kwa Tanzania mheshimiwa.
Naam, naam, naam. Yes.
Pengine mheshimiwa, una rai gani kwa kutoka kwa Tanzania hasa kulingana na mambo ambayo Mama Samia anayafanya kwenye sekta nzima ya usafiri?
Bado katika sekta ya usafiri bado tuna vipande vipande. Hivyo vipande vipande tunaangalia mikoa au tunaangalia sehemu ambapo mfano tunaangalia, hebu tuingie Tabora. Tabora tu Kigoma. Tabora tu Kigoma ni kilomita 249. Ujenzi umefikia asilimia 7.8 na utagharimu kiasi cha shilingi trilioni 6.34. Kipande hiki kitasaidia kuunganisha maeneo ya Kigoma, nchi jirani ya Zambia, DRC Congo, hivyo utarahisisha usafirishaji wa mizigo. Kwa mantikio sasa tunaona mama anapopambana sasa, anawapambania Watanzania. Vile vile tukiangalia mafanikio ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya usafirishaji wa reli SGR, tuangalie safari ya safari za abiria Dar es Salaam to Dodoma tayari huo imekamilika, imeshaisha, na tunaona jinsi gani watu ambavyo wananufaika pamoja na kurahisisha usafiri wa haraka sana. Tukitazama katika kipengele cha Tabora Isaka, Tabora Isaka ni kilomita 165. Ujenzi umefikia asilimia 6.7 na utagharimu kiasi cha shilingi trilioni 6.34. Kipande hiki kitasaidia kuunganisha maeneo ya Kigoma, nchi jirani ya Zambia, DRC Congo, hivyo utarahisisha usafirishaji wa mizigo. Kwa mantikio sasa tunaona mama anapopambana sasa, anawapambania Watanzania. Vile vile tukiangalia mafanikio ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya usafirishaji wa reli SGR, tuangalie safari ya safari za abiria Dar es Salaam to Dodoma tayari huo nani imekamilika, imeshaisha, na tunaona jinsi gani watu ambavyo wananufaika pamoja na kurahisisha usafiri wa haraka sana. Tukitazama katika kipengele cha Tabora Isaka, Tabora Isaka ni kilomita 165. Ujenzi umefikia asilimia 6.7 na utagharimu kiasi cha shilingi trilioni 2.094. Kipande hiki kitakuwa na mchango mkubwa sana katika kuunganisha mikoa ya kaskazini na kati. Sasa unaona hapo kuwa Tanzania tumepiga hatua kubwa sana katika sekta ya usafirishaji wa reli ya kisasa SGR. Mama yuko kazini.
Mama anafanya kazi.
Mama anafanya kazi, mama jalala. Mama jalala, mama jalala. Wanaompinga si kwamba wanampinga, wameshindwa, hawana maono, wameshindwa kuona ni jinsi gani sasa, ni kitu gani ambacho watakizungumzia. Pengine na wao wanatamani kumuunga mkono, lakini inashindikana kwa sababu ya vyama vyao. Lakini mimi rai inayoitoa kwa hao wengine wanaompinga mama, waungane na sisi, wasalende, waseme kwamba mitano tena.
Mheshimiwa, kwa mantikio kwamba mama mitano tena aingie kuendelea kuchapa kazi. Mheshimiwa,
mama aendelee kuchapa kazi, mama asilale, na mama hajalala, mama hajalala. Kwa hatua hii sisi wa Tanzania tunasema mama achape kazi, mama kula tunampa, Oktoba lazima tutiki. Lazima tutiki. Lazima tutiki.
Mheshimiwa, la kumalizia kwa watazamaji wa Miujiza TV lakini pia kwa Tanzania.
Ndio. Mimi nasema kwamba waendelee kuitazama Miujiza TV. Miujiza TV itaendelea kuwaletea vitu kemkem ambavyo vinatengenezwa na mama katika nchi yetu ya Tanzania pamoja na kuwanufaisha Watanzania vile vile, na kuendelea kuhabarisha katika maeneo tofauti tofauti kuhusu miradi ya mama ambavyo inaendelea. Asante.
Nikushukuru mheshimiwa, nikutakie siku njema mheshimiwa.
Asante na wewe pia.
Subscribe Miujiza TV.